Na tuelekee kwingineko ambapo rais wa zamani wa Marekani alirudi nyumbani kwake New Jersey baada ya kukana mashtaka manne ya uhalifu dhidi yake kujaribu kubadilisha matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2020.
Na akizungumza kwa muda mfupi na waandishi wa habari kabla ya kuondoka jijini Washington, Trump alisema hii ni siku ya kusikitisha katika historia ya Marekani na akarudia madai yake kwamba hii ni kesi nyingine ya unyanyasaji wa kisiasa.
Abdushakur Aboud kutoka Sauti ya Amerika ama VOA ana maelezo zaidi.
When you look at what's happening, this is a persecution of a political opponent.
Unapoangalia kinachotendeka, hii ni unyanyasaji wa mpinzani wa kisiasa.
This was never supposed to happen in America.
Jambo hili halikubidi kufanya hapa Marekani.
This is the persecution of the person that's leading by very, very substantial numbers in the Republican primary and leading Biden by a lot.
Hii ni unyanyasaji wa mtu anayeongoza tena kwa idadi kubwa katika mashindano ya chama cha Republican na anamshinda Biden kwa idadi kubwa.
So if you can't beat him, you persecute.
Hayo ni matamshi ya Donald Trump muda mfupi tu kwenye uwanja wa ndege wa Washington baada ya kukana mashtaka manne yaliyosomewa na hakimu wa mahakama ya serikali kuu jana alasiri. Norman Merchant wa shirika la habari la AP aliyekuwa miongoni mwa waandishi habari wachache kabisa walioruhusiwa kuingia ndani ya mahakama anasema mwendesha mashtaka maalum wa serikali Jack Smith alikuwepo pia ndani ya ukumbi wakati Trump alipoingia, na ni mara ya kwanza kwa watu hao kuonana macho kwa macho, lakini hawakusemeshana.
The former president was briefed by the magistrate judge about.
Rais wa zamani alisomewa na hakimu wa mahakama mashtaka manne dhidi yake ni kifungo cha jela ambacho kinaweza kuwa cha miongo kadhaa akipatikana na hatia kwa uhalifu huo. Hapakuwepo na majadiliano zaidi, lakini tarehe ya kikao cha kwanza cha kesi hiyo imepangwa baadaye mwezi huu, na hakimu amegusia kwamba anataka kesi ifanyike kwa haraka iwezekanavyo.
Mashtaka ya uhalifu dhidi ya Trump ni kujaribu kugeuza matokeo ya uchaguzi wa rais pamoja na njama ya kuilaghai serikali ya Marekani na njama ya kuzuia utaratibu rasmi wa serikali kufanya kazi. Akipatikana na hatia mojawapo ya mashtaka hayo, jaji amesema anaweza kupatiwa kifungo cha hadi miaka 20 jela. Nje ya mahakama kulikuwepo na kundi dogo la wafuasi wa Trump na wapinzani wake wakibadilishana maneno katika mahakama hiyo ya serikali kuu, sio mbali na majengo ya bunge ambako wafuasi wake walivamia Januari 6 kutaka kuzuia matokeo ya uchaguzi kuhesabiwa. Christina Harvey ni mkurugenzi mwandamizi wa Stand Up America.
I have read all 45 pages of the DOJ.
Nimesoma kurasa zote 45 za mashtaka na ninaweza kukuambia ukweli ni kwamba Trump alisema uongo kwa makusudi kuhusu wizi wa kura. Anabidi kuwajibishwa pamoja na washirika wake. Ni muhimu kumzuia Trump anayetaka kuhujumu nia ya wapiga kura.
Daniel Demora, mfuasi wa Trump, kama wenzake wengine, wanaamini Trump anaonewa.
Trump ni mwathiriwa. Huu ni mfumo wa sheria uliogeuzwa kuwa wa kisiasa ambao unatumiwa kumlenga yeye.
Hii ni kesi ya tatu ya uhalifu dhidi ya kiongozi huyo wa zamani wa Marekani ambayo haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii, mmoja ikihusiana na kuchukua na kukataa kurudisha hati za siri za serikali katika jimbo la Florida, na kesi nyingine mjini New York kutumia fedha za kampeni kumhonga mcheza filamu wa ngono. Kesi ya nne ya uhalifu dhidi ya Trump inatarajiwa kutangazwa wakati wowote ule na mwendesha mashtaka wa jimbo la Georgia, ambako uchunguzi umefanyika juu ya juhudi zake za kuwataka wakuu wa jimbo hilo kubadili pia matokeo ya uchaguzi.
Pleased to announce that Joseph R. Biden has 16 for President of the United States.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.